Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakusogezea siri hii nzito ambayo of course naamini bwana utakuweza kushangaza sana na kitu hichi, kwa sababu watu wengi bwana wamekopo wako nyuma ya pazia haya mambo ambavyo yanakuwa naenda na vitu kama hizo. Hii ni issue ambayo inahusu masuperstar wawili kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia ni aina ya principle ambayo inatumika pia na macelebrity wengine wakubwa katika sehemu tofauti tofauti au nyanja tofauti tofauti. Kumekuwa kuna matukio mengi ambayo yanakuwa na happen kati ya hawa watu wawili ambao mimi nimewatumia bwana kama ndo eneo la kuweza kuwajadili sana, kwa sababu wao ni mapublic figure ambao mahusiano yao bwana yamekuwa yakiangaliwa mara kadha wa kadha, lakini pia yamekuwa yakipitia changamoto nyingi sana muda mwingi sana. So kitu ambacho kinaibuka ni kwamba tumeweza kuona hivi karibuni Diamond Platnumz aliweza kuonekana kwamba analalamika sana baada ya kuweza kuvuja kwa video zikiweza kumuonesha yuko na mpenzi mwingine kipande cha South Africa pale, na of course ikawa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Na huyu mwanadada anaitwa Rita ambaye of course aliweza kudai kwamba alimwacha Diamond Platnumz 2024 Mei, na hii ni kutokana kwamba Diamond Platnumz alikuwa hamhudumii kwa kuweza kumpatia fedha yake ya kodi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana kutokuweza ku provide kwake, na hatuamini kwamba Diamond Platnumz kwa utajiri ambao yuko nao, uwezo mkubwa ambao yuko nao, alikuwa anashindwa kuweza kumhudumia huyu mwanadada. So kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho hichi kimekuwa kikijitokeza mara kadha wa kadha? Lakini pia kesi nyingine ni kwamba Diamond Platnumz alishaonekana ameingia kwenye ugomvi mzito na mpenzi wake huyu ambaye ni Zuchu kutokana na kuonekana kwamba alifanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza wake, ambaye of course wamefanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Tiffah. Na siku hiyo bwana Shakibu ambaye ni mpenzi wa Zari hakufanikiwa kuweza kupewa taarifa za ujio wa Diamond Platnumz kwa sababu ilikuwa surprise, na hapo ndipo ambapo ugomvi uliweza kuanzia, na mwisho wa siku tukaweza kuona Zari the Boss Lady ameanika kwa wazi kwamba Shakibu hawezi kuprovide chochote mezani, ila yeye ndo anayeprovide, na maneno yalikuwa mengi na kusababisha vita kati ya Shakibu na Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz kutokana na baadhi ya video ambazo zilionekana zimesambaa za Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiwa na promote ngoma ya Mapozi. So hiyo ni moja kati ya pia scenario ambayo iliweza kutokea. So ni nini ambacho kimekuwa kikihappen? Ni kwamba kuna watu ambao of course wameweza kuajiliwa na watu hawa macelebrity wakubwa kwa nia tu ya kuwa nazima au kutengeneza, tunaweza kaziita ni ajenda muhimu kuweza kuhakikisha kwamba zinachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa kwa mashabiki wao kwa kuweza kulifikia tatizo ambalo huenda lingeweza kuibuka na kuleta kadhia kubwa sana. So hawa ni watu ambao wanakuwa wanatengeneza scenario mbalimbali. So sometimes anaweza akatafutwa mtu ambaye of course akaweza kuonekana kwamba amekuwa na mahusiano na mtu fulani, superstar yote fulani, then akaweza kulipwa, au unaweza kasikia sometimes kuna superstar huyu na superstar huyu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na yanakuwa tu ya muda, baada ya miezi miwili mitatu wanaweza kuachana. So hizo ni aina ya ajenda ambazo zinakuwa zinatengenezwa kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia baadhi ya vitu au wanavuta attention fulani fulani. So hawa ni watu special ambao kazi yao inakuwa ni hiyo. So hata kwa Diamond Platnumz pia usiendelee kushangaa kukutana na matukio mbalimbali yakiweza kuwagombanisha Zuchu na Diamond Platnumz, lakini in reality bwana hawako kwenye ugomvi wa namna kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel Hot Data 24, yeah, ni wakati wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.